Umesema? Aya, njoo. Mtoto yuko wapi? Njoo, njoo na mtoto. Huyu ni mtoto wako. Eh?
Ndiyo.
Ana shida gani mtoto?
Shida amekuwa akipoteza ufahamu, na anapokuwa amepotea na anapokuwa amepoteza ufahamu kuna mambo fulani pale yanajitokeza, kama kujitokeza kwa karatasi ikiwemo kama hii hapa.
Kama nini? Yaani akipotea au akipoteza ufahamu kuna mambo yanatokea.
Ndiyo.
Yaani mambo yanatokea anapokuwa amepotea au anapoteza ufahamu.
Yaani imekuwa wakati wote, wakati mwingine anapokuwa amepotea, anapokuja kujitokeza kuna na vitu fulani ambavyo vinakuja kuonekana.
Ehe.
Lakini pia anapokuwa amepoteza ufahamu nao pia anapokuwa amerudi kwenye ile hali ya kawaida kuna mambo anayoyasema, na kuna vitu kama hivi hapa tunakuwa anatuelekeza kwamba hiki kitu kimejitokeza wakati mimi nimepoteza fahamu. Hii karatasi ilijitokeza jana katika mazingira ya kutatanisha kidogo.
Mbele yenu.
Ndiyo.
Mara ya kwanza kupoteza fahamu huyu kupotea, mlienda kumtafuta wapi alafu mkamkuta yuko ndani na milango imefungwa?
Mara ya kwanza ni kama wiki 3 zilizopita, wakati mimi narudi nimetoka shambani, mamake wa huyu alikuwa kibandani.
Ndiyo.
Ananiuliza kwamba mama, nani baba watoto, mbona mtoto hajafika huku? Nikasema kwa kweli hata mimi bado sijafika nyumbani. Nikifika nyumbani nitapata jibu kwamba huyu mtoto amerudi au hajarudi.
Ndiyo.
Ile nafika nyumbani, katika kuangalia mazingira nyumbani nikagundua kwamba mtoto hajafika. Mlango ukawa umefungiwa nje. Ile nimefungua ndani, alifungua mdogo wa huyu hapa huo mlango. Alipofungua, baada ya kukaa kidogo nikagundua kwamba ndani kuna mtu. Kuangalia angalia nilikuwa nikamkuta yule mtoto yupo ndani amelala. Na ndio.
Mlango ulikuwa umefungwa kwa nje. Na ninyi mkawa mnamtafuta mtoto.
Ndio.
Mmemtafuta, mnarudi mkakuta yeye yuko ndani na mlango nje umefungwa.
Ndio.
Mlipomuuliza kwa mmeingiaje?
Tulipomuuliza akasema alipotoka shuleni, maana shule anasoma maeneo ya mjini, kukaa tunakaa Ituo kule juu juu kule. Alipotembea ameshuka kwenye bajaji, akatembea mbele kidogo, ikaonekana ameanza kupata kizunguzungu. Baada ya kupata kizunguzungu, ikaonekana kwa mbele, kwa maelezo yake, kwa mbele akamwona mtu. Ghafla yule mtu akaja akambeba. Baada ya kumbeba yule mtu aliyemkuta mbele yake, kilichoendelea hakujua. Ndipo anapokuja kumkuta mimi yupo ndani.
Hayo ni maelezo, anasema hiki ndicho anachokikumbuka yeye.
Ndiyo.
Alikuwa akitoka shule, akakutana, ameshuka kwenye bajaji, akakutana na kizunguzungu, akaanguka.
Ndiyo. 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 Hakuanguka, anapotaka kuanguka.
Anapotaka kuanguka mtu akaja akamshika.
Ndiyo.
Kwa hiyo anakuja kujishtukia yuko ndani wakati yeye amefunga milango.
Ndiyo. Mimi ndiye niliyemwona yupo ndani.
Wewe ndio uliyemuona yuko ndani na mlango nje umefungwa.
Ndiyo, mlango nimefungua mwenyewe.
Mtoto wangapi huyu?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndiyo.
Okay. Na nini kimetokea kwenye hiyo barua?
Hii hapa tumeiona jana. Kabla ya hii hapa zipo nyingine ambazo tumekuwa tukiziona mara kadhaa, karibu 6 7 hivi.
Barua zina maneno gani?
Ndiyo. Zina maneno yanayomhusu huyu.
Zinasemeje?
Moja inasema kwamba mtalipia. Moja wapo ikasema sina nia ya kuwadhuru, ila kauli mbiu yangu mtalipia. Nyingine inasema ukitaka usalama huyu mtoto asirudi tena shuleni anakosoma, labda muhamishe shule.
Na mwandiko hamjui ni wa nani?
Huu mwandiko tunaona kwenye hizi karatasi sio wa kwake, ingawa karatasi zinazoandikwa haya maandishi ni karatasi kutoka kwenye daftari iliyopo nyumbani. Lakini wakati kama inapojitokeza hii karatasi ilijitokeza yeye tukiwa naye tumekaa pamoja hivi.
Mmekaa na mtoto.
Ndio.
Ehe.
Jana kuhusiana labda na utokeaji wa hii karatasi. Hii karatasi jana mimi kama nilivyosema nilishinda shambani, yeye alishinda na mamake kibandani.
Ndio.
Ile nafika nyumbani nikagundua kwamba wenzangu hawajarudi, nikaanza kuwasubiri. Niliwasubiri, baada ya kufika huyu akasema kwamba kuna watu tumeongozana nao.
Huyu.
Ndio. Mamake akawa hawaoni. Na akawa anasema kwamba hata hiyo simu ile unayo wewe mama umeshika, hujashika wewe, ila ameshika huyo mtu mwingine. Anajiita Maria. Tumekaa nikamuuliza kwamba Hao watu wanaosema mmepandisha nao, kuna wameingia mpaka ndani? Akasema ndio, wameingia. Wako wapi? Akaonyesha Maria yule pale, wengine watano wale pale, lakini sisi hatuwaoni. Baadaye akasema kwamba Maria namuona ameshika karatasi kubwa kubwa, lakini sisi tukawa hatumuoni na hiyo karatasi hatuioni. Baadaye akasema hivi kwamba huyo Maria amerusha tu karatasi. Tukamuuliza amerusha wapi? Akawa hajui amerusha sehemu gani. Na kwa vile kawaida ya hizi karatasi tumekuwa tukiziona mara nyingi mlangoni, tukatupia macho mlangoni. Tulipotupia macho mlangoni kaonekana hakuna karatasi. Baadaye mimi nikatupia macho chini ya meza tulipokuwa tumekaa, nikaiona hii karatasi imejitokeza upande ambao mimi nilikuwa nimekaa, lakini ipo chini ya meza.
Imeandikwaje?
Maandishi naomba niyasome. Inasomeka hivi: mmepunguza mara 4, mmebakiza mara 11. Ila kitu ninachotaka kuwaambia ni kuwa mimi siogopi wachungaji, manabii wala waganga. Kingine pia, mkitaka msahau kuwa mlishawahi kuwa na mtoto anayeitwa Adelina aingie katika himaya yangu ya Lejiko. Hapo ndipo mtakapojua kuwa natania au naongea ukweli. Ndio maana niliwaambia kabisa mumhamishe shule, lakini naona makaidi sawa tu. Yaani atakapokuja Lejiko atapotea mazima. By Maria Jeuri.
Maria Jeuri.
Ndio.
Anaitwa Maria Jeuri.
Hiyo ni jana.
Ngoja kwanza. Hiyo ni karatasi ulikuwa nayo wewe.
Jana. Ndio.
Sikiliza vizuri. Hiyo ni jana karatasi ulikuwa nayo wewe ulivyoiokota.
Ndio. Ndio.
Nyuma kulikuwa kuna maandishi.
Hakukuwa na maandishi.
Nyuma.
Ndio.
Asubuhi ulipoamka wewe ukaikuta
Asubuhi nimeamka nikaichukua nikajilizisha tena kupitia ya maandishi. Ni kweli anasema kama nilivyoiona jana, ikaonekana yapo vile vile. Nikaiacha tu mahali. Nikaiacha mezani. Mama yake anakuja, ametoka kanisani, akaniuliza kwamba hii karatasi ya jana kuna asubuhi umeamkia kuipitia tena? Nikasema ndio. Kuna chochote ulichokiona kimeongezeka? Nikasema hapana. Kwani ikoje? Akasema kuna maandishi mengine yameongezeka kwenye hiyo karatasi. Kuja kuyaona ni haya hapa, yameandikwa upande wa nyuma. Inasema hivi: huyo mganga nabii hamna atakayewaambia ukweli hata mmoja, maana nilishawapiga upofu.
Haya maandishi yameongezeka leo.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kukuta umekaa hapo pia akaongezeka mengine.
Sijui. Kwa saizi hakuna yaliyoongezeka.
Hakuna aliongezeka.
Ndio.
Alishapiga upofu manabii.
Ndio.
11 nini?
Tuseme maandishi yanayohusiana na kupoteza, mwanzo wake ilikuwa ni simu. Kuna simu ilijitokeza katika mazingira ya kutatanisha kidogo.
Nyumbani.
Ndio. Wakati tumemshika, tunapoendelea na hivi vituko vituko ambavyo amekuwa akivifanya, ile vimekuwa vikijitokeza. Kuna siku tumemshika, tunataka tumpeleke kanisani kufanyiwa maombi.
Ndio.
Ghafla ilijitokeza simu, tukakuta simu ameshaibana hivi kifuani hapo.
Hakuwa na simu kabisa.
Ndio. Na tulikuwa tumemshika muda wote. Na hajawahi kuwa na simu.
Kwenye ndoto.
Live. Baada ya kumbana vizuri, tukainyang'anya ile simu. Tumeinyang'anya ile simu, tukakuta ni simu ya Tecno, inataka kufanana na hii hapa, lakini inatofautiana kidogo kwenye button. Lakini ni ya muundo huu hapa, ni ya ukubwa huu hapa. Tukamuuliza hii simu imetoka wapi? Akasema hivi, amenirushia Maria, akasema hivi nimshikie.
Maria Jeuri huyo.
Ndio. Amesema umshikie kwa sababu gani? Akasema yeye amesema tu nimshikie. Tukaendelea na hiyo simu, baadaye tukaipeleka kanisani. Tumeipeleka kanisani, mwisho wa siku ikachomwa. Ilipochomwa, tuseme kabla ya kuchomwa, niliambiwa ni hiyo simu nipeleke madhabahuni kanisani tunaposali.
Ndio.
Baada ya kuipeleka madhabahuni kule, ilikuja ikapotea katika mazingira pia ya kutatanisha.
Pale pale madhabahu tena.
Ndio.
Cheza na Maria Jeuri wewe.
Ilipopotea usiku sasa, akaja akamtokea huyo Maria, akasema hivi, simu wasinitafute, nimechukua mwenyewe.
Ndio. Huyo Maria Jeuri.
Ndio.
Huyo Jeuri.
Baada ya kuichukua hiyo simu na kwamba yeye ameichukua, Tukaendelea tu na maombi kama kawaida.
Ndio.
Siku nyingine tena mimi tuliongozana na yeye tukaenda shambani, yeye na mdogo wake. Tumeshinda shambani mpaka saa 7 hivi. Baadaye nikawaambia nyie tangulieni nyumbani, nitawakuta nyumbani.
Ndio.
Mimi nikaendelea na kazi shambani. Kama saa 11 hivi napigiwa simu kwamba huyu mtoto amekuta tena na simu nyumbani.
Kama ile ile ya Maria Jeuri.
Kama ile ile. Kama ile ile. Baada ya kurudi sasa nikamwona yule aliyekuja akamkuta na hiyo simu. Ikaonekana ile simu amenyang'anya yule jirani kwamba hii simu mbona tulipeleka kanisani akapotea kanisani, imekuja tena imerudi tena.
Ah, ile ile iliyopotea kanisani akaa nayo tena. Maria Jeuri alienda madhabahuni akachukua akamrudishia.
Ndio.
Ndio.
Ikaonekana kwamba ile simu ni yenyewe. Yule nani yule jirani akaichukua ile simu ili nikirudi mimi aje anionyeshe.
Ndio yenyewe. Ndio.
Ninaporudi mimi nikakuta mtoto hayupo. Baada ya kuipokonywa ile simu yeye hayupo.
Ndio.
Tulimtafuta ile jioni mpaka usiku mzima hakuonekana. Siku ya pili yake tena tukashinda tunatafuta, alikuja akaonekana mchana. Sisi tupo kwenye pilika za kutafuta, alikuja akaonekana mchana tena yupo ndani. Mamake
Nyumba mmefunga.
mlango umefungwa, tupo kumtafuta.
Mko mkamtafuta, mnarudi nyumbani mnamkuta.
Tukamkuta ndani, alimkuta kwa mamake.
Ndio.
Baada ya kumkuta ikaonekana ana vialama alama fulani hivi mkononi, na vile vialama vikawa vinatoa damu. Inaonekana kama likatwa huku na huku likatwa. Baada ya hapo akawa hana ufahamu. Alipokuja kupata ufahamu, kabla hajapata ufahamu, wanamdadisi, bwana, nini kimetokea? Akawaonyesha mezani.
Akaonyesha mezani.
Waangalie mezani.
Ehe.
Kwenda kuangalia mezani, ikaonekana kuna karatasi imeandikwa kama hii pia, alafu imewekwa damu kwa namna kama matone matone fulani kwenye karatasi.
Ndio.
Wakasoma ile karatasi. Baada ya kuisoma ile karatasi, japo nimesahau kidogo maandishi, lakini machache yalikuwa yanasema hivi: ni kupotea tu siku moja mnachanganyikiwa hivi. Nitakuja kumchukua nikae naye mwezi mzima. Na ndio
Huyo Maria Jeuri. Na ile simu ulivyoichukua sasa kwa mara ya pili, hamkurudisha madhabahuni?
haikurudishwa pale pale tena tulipoipeleka mara ya kwanza, tukaipeleka sehemu ya pili.
Madhabahuni.
Ndio ilipopelekwa sehemu ya pili ikachomwa.
Ndio.
Baada ya kuchomwa ndipo tukaanza kupata karatasi zinazosema mtalipia.
Mtalipia.
Ndio.
Mlipeleka mahali mkaichoma ile simu.
Ndio watumishi wakaichoma.
Watumishi wakaichoma.
Ndio.
Ikaanza kuja karatasi kwamba sasa mtalipia.
Ndio, ndio. Katika kuendelea kuulizana tutalipia kitu gani, siku ya kwanza ikapotea shilingi 10,000 ndani. Kulikuwa na mamake huyu nilikuwa nimempa 10,000, wakati mwingine nikaja nikamwongezea 5,000. Ikaja ikaonekana ile shilingi 10,000 haipo. Na niligundua asubuhi kwamba shilingi 10,000 imepotea, haipo asubuhi. Kuniuliza mimi na mimi nikasema na mimi sijachukua. Tukaanza kuulizana. Tunapoendelea kuulizana ulizana, jioni ikatokea karatasi inayosema hivi: mlichopoteza kitapotea mara 14.
Manake itapotea 140,000
Na 40. Ndio. Tukajua ina maana amemaanisha kwamba ile 10,000 mara 14 ambayo ni 140,000.
na 4.
Ikawa imepotea ya kwanza. Tukakaa kidogo, nikampa shilingi 5,000. Bwana, hii shilingi 5,000 kafanyia matumizi fulani. Akaifunga, ilikuwa jioni. Akaifunga kwenye nguo. Naamka asubuhi ile shilingi 5,000 haipo, ila nguo bado imefungwa vile vile.
Huyo ni Maria Jeuri.
Tukawa hatuna jibu. Jana pia
Kifundo cha nguo kiko vile vile, lakini hela ndani haipo.
ndio haipo.
Ndio.
Jana pia mimi kama kawaida nikawa nimeenda zangu shambani.
Sawa.
Nipo shambani naambiwa kwamba, napigiwa simu kwamba bwana, uko kibandani hela imepotea. Imepotea shilingi ngapi? Akasema imepotea shilingi 10,000. Imepoteaje? Ikabidi anipe historia jinsi ilivyokuwa. Anasema walikuwa ndani, walikuwa kibandani yeye na huyo mtoto. Wameendelea kukaa pale, yeye baadaye akajisikia kutoka nje, akatoka nje akazunguka nyuma uani. Yeye akamwacha anaendelea kuandika andika. Anarudi akakuta ghafla huyo ameanguka chini na mapovu yanamtoka mdomoni. Fahamu zimepotea. Anamuuliza baada ya kumfanyia maombi pale na kupata fahamu kiasi, anamuuliza bwana, nini kimetokea? Akasema Maria amekuja. Baada ya kuja amekaa kwenye stuli ulipo umekalia wewe.
Kwenye studio ambayo mama amekaa anapouzia.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Baada ya hapo mimi ndio kama unavyoniona hapa ameanguka sasa.
Shilingi 10,000 imepotea.
Huu mwandiko sio mtoto wako.
Sina.
Eh?
Sio kwake kabisa, sio kwake.
Kabisa.
Sio kwake. Nikijaribu kulinganisha huu hapa na jinsi ninavyomfahamu yeye, hata nikichukua nikalinganisha na karatasi daftari zake yeye.
So, kila wakati ninaiomba hivi. Jamaa huyu Maria Jeuri haogopi chochote. Naomba no. Chukua hii. Fungua kunywa. Sisi hapa wala hatutumii nguvu. Kunywa kabisa, shafunguka hivi. Nataka tupambane na huyo Maria Jeuri. Mtoe kwenye mti huo. Kunywa hivi. Tamu kweli kweli. Kunywa. Wala hatutaki ugomvi, kunywa, kwa sababu hata ugomvi sisi tunaujua. Umewapiga upofu wao, haina shida, kunywa. Kila wakati nakwambia ni vizuri ukapata nafasi ya kuwaombea watoto wako. Watoto wako Jumapili inawezekana kesho wanakwenda shuleni. Umewawekea nini kwenye mkoba wao? Mwanangu nakwenda boarding. Hata kununua tu chumvi, kwa mwanangu chumvi hii naiweka humo iwe ni ya upako. Haleluya. Unapoamka asubuhi, hebu ichukue tu lamba tu kidogo, au chukua.